Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady anazidi bwana kukionyesha kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanatafasiri kwamba ni yale majibu bado anazidi kuyatoa kwa mwanadada Hamisa Mobetto.
Yeah. Kweli.
Kwa sababu si Hamisa yeye alijirekodisha video akiwa yeye Dylan pamoja na Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga, Babalao Simba.
Mm. Na baba, na baba lao. Yep. Okay.
So watu wengi walitabiri kwamba Zari nali Hamisa kaianzisha vita na Zari waga poi.
Nyingine tena. Mtu mwingine kabisa.
Akishaamua kuanzisha vita ni vita tu. Sasa Zari kitu ambacho anakifanya ni mjanja sana huyu mama.
Vita ni vita. Mm.
Yaani yeye aposti yeye video, bali anawatumia
Watoto.
wale ndugu wa mtoto.
Okay. Wale wakubwa.
Yaani anawatumia watoto wake kwa rekodi video, alafu zile video anazituma
Okay. Kwenda kwa wale wakubwa wa familia.
kwenda kwa wakubwa.
Na maana wale wengine Chibu anaamini kabisa Chibu hana sauti kwa hawa watu mimi ambao naongea nao. Kwa nikisema nikilalamika tu kwamba mama, mimi sitaki nione hizo video zinaniumiza. Mama, video za baba Tiffah na mke wake huyo, si mke wake, si ni wala yake, si nani yake, mimi zinaniumiza mama. Jana sijalala, nimelia mpaka mwanangu akafikia labda nimemwaga maji, kumbe ni machozi. Kwa kuanzia leo mama sitaki, naomba ongea na Nasibu. Nasibu ataambiwa na mama yake, sitaki nikuone tena una post video hizo. Mwambie huyo mtu wako sitaki nizione. Inawezekana kwa sababu mama ana nguvu. Kwa Zari ndio maana anakuwa analalia upande wa mama mkwe, baba mkwe. Na yani anajua kwamba hawa wana nguvu kuliko huyu kijana huyu. Kwa hiyo yeye hata siku nikitoa tu mimi kitekenya kwamba ji huyu hapa Diamond anafungiwa loki.
Maana Zari amekaa naye Mama Dangote.
Yeah,
Anajua ni kwamba Diamond kwa mama yake anampenda sana, haongei.
hana haongei. Sasa kama anasema kwamba hivi hata kama kipindi wameachana waliendelea kuendelea kuwasiliana mpaka pale Monde aliposema mama, unakuwa unanichomea utambi mama. Mama, mimi nitakuja kuonekana mimi ni mbaya kwenye ile familia kwa wale watoto kwa sababu wewe unakuwa unaongea nao, mimi siongei nao. Bora tu mama uache. Kwa maana alikuwa anaendelea kuongea, wanabadilishana mawazo nini. Kwa hiyo anamfahamu, wameishi wote Madale, wamepiga story, wa nini, wameyajenga mambo mengi. Kwa hiyo hata mama Dangote pia aliumia baada ya Zari kwa sababu aliwa surprise. Alikuwa hajawainform kwamba mimi nitaachana na wewe, mimi nitafanya hiki na hiki. Ambapo siku kwa Diamond ametegemea kwamba hii itakuwa ndio siku ya wapenda nao, atapostiwa na mke wangu, si ni nini baba, si ni nini nini, akapostiwa the black flower.
Unaona? So kuna video bwana ambayo inasambaa sana mitandaoni ambayo inamuonesha Tiffah bwana. Yaani Tiffah ndo anatumiwa sana.
Yule mwingine si yule mwingine akajui kuongea kale bado.
Hajui kuongea vizuri na nini.
Miaka mingapi? Minne, mitatu.
Mine.
Mitatu anaelekea minne eti.
Mine.
Ashatimiza. Nani alikuwa na juzi hapa alikuwa anazaliwa ni Tiffah.
Si nani lina nani Tiffah.
Ni Tiffah. Ndio alikuwa anatimiza miaka 5.
Okay.
Huyu hapa na bado miezi kadhaa afikishe miaka 4. Yule mwingine wana interview ya miaka yule minne, mitano, minne, mitatu, moja. Okay? Sawa sawa. Diamond watoto wake wote wanalingana. Watoto wake wanalingana.
Wanakuja kwanza shule pamoja.
Wanazidiana sasa mwaka mmoja mmoja. Wale wabishi wanaanza shule wote kwa pamoja. Mitano, minne, mitatu. Kawaida kabisa. Wakivumiliana wanaweza kaanza wote kwa pamoja shule.
So hii video bwana Zari the Boss Lady amemrekodi Tiffah akiwa anasema kwamba uncle nakupenda sana.
Mtoto huyu jamani. Diamond maana anasema akatoka atakuja kanifilisi haka. Anakaona mbali sana kwamba wewe mtoto wewe, huyu mtoto anapoelekea huyu atakuja nifilisi huyu. Katanichuna sana.
Katakuwa kanampiga hela hadi anashangaa.
Yaani Baza Edison ndo anakapeka hata chuo hata Newcastle, wapi Newcastle University, Oxford wapi huko Uingereza anampeleka.
Au Harvard kule.
Alafu mtoto anasema nani zile hela sasa zile za kuomba sasa nyumbani. Haya sasa katampiga mabegi. Yaani anatoka kwa anakuja anafungua kiwanda chake. So unajua mtoto kama yupo nje, unajivunia mtoto wangu anasomea Newcastle University. Mwanangu yuko pale Paris anapiga Bachelor of Business and Law. Nini nini. Yaani anapigwa ni hatari yani, kwa hiyo Mondi alikuwa anajivunia.
Unajua mimi sikubahatika kusoma, so mtoto wangu nimempeleka sehemu fulani.
Lakini ndio maana inabidi nijitahidi sana mwanangu ili na yeye awe kama wale, sio kwa sababu mimi baba yake nilishia huku chini na mwanangu ndo aishie chini zaidi. Inabidi nimweke class kwa sababu huenda mimi ningekuwa na pesa nyumbani, ningekuwa na fresh, ningefika mbali zaidi, lakini kwa sababu ndio hivyo unajua Diamond hivyo mwongeaji, kwa hiyo inabidi mwanangu nimpeleke mbali akasomee vyuo ambao anavisikiaga ni Kikubwa duniani nimempeleka pale Massachusetts University, chuo kikuu kikubwa duniani, Massachusetts kule, si anapiga kule, yuko anapiga kule, anapiga Bachelor of Law and Science in Economic and Agriculture, mambo mengi sana. Moja tatua mabinti hawa wakija kukua na madogo itakuwa ni hatari sana.
Unaona? So Uncle Shamte bwana ndo aliyetumiwa hiyo video.
Yeah.
Yaani Zari anacheza na wazazi tu.
Juzi jana tulimwona tokea juzi alikuwa ni Mama Dangote. Akaposti ile amekavaa wigi. Jana tena akaposti tena video ile nyingine baada ya Mange Kimambi kusema kwamba atamtumia nini nini watoto si nini nini, akatuma kwa mtoto akavaa na wigi. Kwa hiyo tena ikimfika zamu ya uncle.
Kwamba uncle nani nisaidie kujibu mashambulizi.
Ya hapo. Chukua picha ya mjukuu wako amesema anakupenda. Yeye Zari ndo anawapanga watoto, amesema hivi. Sema hivi, bibi nakupenda, nitakupigia baadaye. Bibi, rudia. Bibi nakupenda, nitakupigia baadaye, anarekodi. Bibi, piga makofi yani mpaka apatie ili iende nakotakiwa kwenda. Sio vizuri. Ba uncle nakupenda, si mng'ata. Hapo hapo, hiyo hiyo. Rudia. Tayari nenda. Ameweza kazi, anasharekodi, anatuma kwa wahusika. Angalia mjukuu anavyosema, yani kwa kweli huyu yani kama tu kuongea, yani hata nikaniambia mama ni rekodi video, akabidi akaongea na kuongea hivi, nikamrekodi nikamtumia. Mambo yanakuwa ni burudani. Uncle Shamte akasema ngoja ni post.
Akapost alafu akasema kwamba Tiffah, nami nakupenda pia. Instagram yako ina nini baby? Jamaa nyuma hapo anaona ni shy eti. Akasema kwamba ndo hivyo, mimi napendwa live live. Mama Dangote hapa akaja akasema kwamba da, naona wivu alai. Baada ya kusema hivyo naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba fumba macho usione wivu. Kuna sasa kwamba huna chako hapo. Kuna sasa kwamba jikaze tu, haina jeans. Kuna sasa kwamba da, jikaze bwana. Kuna sasa kwamba uje kumwimbia mama wimbo wa Sina Nyota. Hakuna namna huko. Unaona kwamba Tiffah haja muimbie
Amwimbie bibi yake.
Mama Dangote wimbo wa Mbosso wa Sina Nyota.
Sina Nyota.
Kuna sasa kwamba Mama Dangote tena mwenzako bado mbichi, kazi unayo mama. Kuna sasa kwamba itabidi uzoe tu, haina jinsi, inabidi uwe mpore Mama Dangote. Kuna sasa kwamba pole yake ukewenza tabu kweli kweli. Kuna sasa kwamba Mama Dangote jikaze mama. Kuna sasa kwamba Mama Dangote huna wivu kwa ti, ila roho inauma. Kuna sasa kwamba Mama Dangote na wewe mume yule kule nyuma ya T Dangote, okay? Anasema kwamba Mama Dangote na wewe mume yule kule nyuma ya T Dangote. Akasema kwamba bado NJ, yani unamrusha roho Uncle Shamte wewe. Sasa kwamba Mama Dangote mke mwenzio mzuri sana jamani. Kuna kwamba Mama Dangote pongezi kwa wanafamilia wote. Mwingine hapa anasema kwamba pambana ni mume wako, kwamba pambana na mume wako Nillan hana romantic. Kuna sasa kwamba you are blessed mama. Kuna sasa kwamba jikaze bi mkubwa. Kuna sasa kwamba kuwa mpole tu dawa ikuingie. Kuna sasa kwamba jikaze mke mkubwa. Kuna sasa kwamba pole sana bibie. Kuna sasa kwamba mama, naona huyu mke mwenzio anataka kukunyang'anya mume rasmi, sio kwa mbwembwe hizo. Bwana, uona maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.